Walimu wa Kiswahili wa Tanzania wamepatiwa fursa ya kwenda kufundisha somo hilo katika shule za msingi na sekondari za Afrika Kusini baada ya nchi hiyo kuanza kufundisha lugha hiyo adhimu, ikiwa ni hatua za kukikuza Kiswahili barani Afrika. Kuruhusiwa kwa walimu hao kumetokana na mazungumzo yaliyofanywa leo kati ya Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli na mwenyeji wake Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa walipokutana Ikulu jijini Pretoria. Robert Mayungu kutoka Afrika Kusini anatuhabarisha.
Ikiwa ni siku ya kwanza mara baada ya kuapishwa, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ametembelewa na mgeni wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na wamekuwa na mazungumzo mbalimbali ya kiserikali, huku mojawapo likiwepo la ushirikiano katika masuala ya walimu wa Kiswahili kuja kufundisha katika nchi hii ya Afrika Kusini.
Tunapenda kuleta walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha hapa pia, na ndiyo maana leo tumempa kamusi za Kiswahili, tumempa vitabu vingi vya Kiswahili ambavyo vimeandikwa na Watanzania pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tunafikiri kwamba katika njia hii itatusaidia kuitangaza vizuri lugha yetu ya Kiswahili. Lakini nimemwomba pia kwamba katika SADC angalau Kiswahili iwe miongoni mwa lugha ambazo zitakazokuwa zinatumika, ambazo tayari zimeshakuwa kubalika katika East Africa Community na African Union.
We want South Africans to be exposed to Swahili as a language.
Tunataka Afrika Kusini itumie Kiswahili kama lugha na tunataka walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha Kiswahili.
We do want teachers from Tanzania to come and teach Swahili.
Kwa hiyo tumezungumza juu ya hilo na tutaweka vizuri mazingira ya kubadilishana utamaduni ambalo ni jambo muhimu zaidi, na hili litakuwa kielelezo cha wazi cha misingi ya Kiafrika.
So we've spoken about that. We will be putting the building blocks in place. This for us, the cultural exchange is most important, and this will be a clear demonstration in terms of our African roots.
Lakini pia wawili hawa wamezungumzia mambo mbalimbali ya ushirikiano ambapo nchi moja itafaidika kutokana na nchi nyingine.
Tutashirikiana sasa katika masuala mengi ya biashara, uvuvi, miundombinu, maji na kadhalika na kadhalika. Na amekubali atakuja kwenye ziara rasmi kule Tanzania, na katika ziara hiyo atakapokuja ndipo haya mengine yote tutasign memorandum of understanding na baadaye kuendelea na mkutano wa SADC ambao utafanyika kwenye mwezi wa 8 wa 9.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekamilisha rasmi ziara yake ya siku 3 katika nchi ya Afrika Kusini, na hapo kesho atakuwa akielekea katika nchi ya Namibia ambapo atakuwa na masuala mbalimbali ya kiserikali. Kutoka hapa Afrika Kusini, Robert Mayungu, AzamNews.